Mahakamani shauri la kupinga kuvuliwa wanachama lililofunguliwa katika Mahakama Kuu ya Kanda ya Tanga na aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF wilaya ya Tanga Rashid Jumbe pamoja na madiwani wawili wa viti maalum limeahirishwa hadi kesho. Awali shauri hilo lilisikilizwa leo katika mahakama hiyo, ambapo kesho inatarajia kutoa maamuzi juu ya maombi yaliyowekwa na upande wa walalamikaji pamoja na upande wanaojibu maombi. Baadhi ya wajibu wa maombi hayo kupitia shauri hilo ni naibu katibu mkuu wa CUF Bara Magdalena Sakaya, mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba na halmashauri ya jiji la Tanga. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Shauri hilo ambalo limeanza kusikilizwa rasmi Oktoba 8 mwaka huu na Jaji Modesti Opio baada ya jaji aliyekuwepo hapo awali kuhamishwa, wajibu maombi kwa upande wa jamhuri waliondoa mapingamizi waliokuwa wameweka hapo awali na kuleta mapingamizi mengine ikiwemo kupinga shauri la walalamikaji la kumtaka mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga Daudi Mayeji asiitishe uchaguzi katika kata ya Mwanzange kwa kuwa walalamikaji tayari wameshapoteza sifa ya kuwa madiwani. Jambo lingine lilopingwa ni kushtakiwa kwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga badala ya halmashauri yenyewe. Lakini pia wajibu maombi kwa upande wa Profesa Ibrahim Lipumba wamewasilisha hoja wakisema kuwa Profesa Ibrahim Lipumba pamoja na Magdalena Sakaya hawakupaswa kushtakiwa, bali kilichotakiwa kushtakiwa ni chama cha wananchi CUF. Leo hii upande wa walalamikaji wamesema kuwa kwa mujibu wa sheria mapingamizi hayo ya wajibu maombi hayapaswi kusikilizwa mpaka pale kesi ya msingi itakapomalizika. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.